Kuna kitu kinaitwa positive affirmations. Affirmations ni maneno ambayo unajiambia wewe mwenyewe, maneno ambayo yanakupa motisha na kukuhamasisha kuweza kufanya vitu vizuri zaidi au vitu vya mafanikio zaidi, au kukufanya kuwa mtu positive zaidi katika siku yako yote au katika siku zote. Na haya huwa ni maneno ambayo mtu anajiambia asubuhi, kwa sababu pale anapokuwa ameamka yanachofanya ni kwamba yana set tone ya siku nzima, yani yanakufanya siku nzima kujiona ni mtu ambaye wa mafanikio tayari, kujiona ni mtu ambaye hauwezi kupingwa au kukwamishwa na kikwazo chochote katika siku hiyo. Sasa leo hii nataka tugusie hapa kidogo, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiongelea kwamba ni muhimu kuwa unajisemea maneno mazuri, kujiambia maneno mazuri, kujiwazia vitu vizuri. Sasa leo nataka tugusie hapa aina ya maneno, jinsi gani, wakati gani, na pia mifano kadhaa ya hiyo maneno. Karibuni sana. Success Path Network H1 Teach 1, mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana wageni ambao mnajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa. Hakikisha una subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification itakayokusaidia kupata video zetu mara ya kwanza kabisa katika watu wa mwanzo kabisa wanavyoziona wakati tu tukizipandisha hewani. Sasa leo hii nataka tuende moja kwa moja tuangalie tunaposema kujiambia maneno mazuri au kujitamkia maneno mazuri. Sasa nini cha kufanya? Cha kwanza, chagua maneno ambayo yana maana nzuri kwako au yana maana kitu fulani na wewe, sawa sawa. Yani yale yawe maneno ambayo ni maneno chanya, maneno ambayo yenye kukutia moyo na ya kweli. Maana sio tu yenye kukutia moyo, lakini labda ukiangalia haya kuhusu wewe, yanatakiwa yawe yanayokuhusu wewe, sawa sawa. Alafu unatakiwa kusema maneno hayo kwa sauti kubwa, yani unatakiwa uyaseme hayo maneno kwa sauti, kwa sababu unapokuwa unasema kwa sauti, ukijisikia mwenyewe kwa ile sauti, inakusaidia sana katika kuamini kile unachokisikia. Na hii ndio sababu utakuta watoto wengi huwa wanakariri nyimbo haraka sana wanazozisikia kwenye maredio hivi, wakizisikia hata kama manyumbani kwao hawana utaratibu wa kusikiliza, wanasikia mara moja moja tu, labda ukiwa kwenye daladala, mitaani, uko wapi, au hata wewe huenda imeshakutokea. Huenda sio mtu wa muziki kabisa na haujui kuhusu wanamuziki wala nini, lakini hizi nyimbo zao unazisikia sikia ukipita huku madukani, wapi, ukiwa kwenye daladala unasikia, masaluni, wapi. Siku moja umekaa zako unashangaa tu na wewe unaanza bwana, naimba nini mimi? You see? Kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiwa unajisikia wewe mwenyewe, na watu wengine wanachofanya huwa wanarekodi hizi affirmation. Anazirekodi afu anakuwa muda wake ule fulani kufika anaziweka, anasikiliza tukatulia kabisa yani. Anasikiliza. Ile kitendo cha kusikia katika kurudia rudia inasaidia sana. Kwa hiyo kuyarudia hayo maneno kila siku mara nyingi, sawa sawa, inasaidia kuweza kuanza kuweka imani fulani ndani yako, yani kwamba kitu fulani kuwa cha kweli. Kwa sababu wakati mwingine hata hizi nyimbo nazitolea sana mfano, kwa sababu ndio vitu ambavyo tunavisikia sikia mara nyingi, si ndio? Unaweza kuwa mbaya tu, ukiusikiliza sikiza sana, ukapigwa pigwa sana, mara tu unaanza kuwa mzuri, kila mtu anaanza kuupenda, kila mtu anaanza kuuimba, you see? Kila mtu anaanza ku request. Kwa nini? Kwa sababu yale marudio yale. Lakini sasa unaweza kucommand hii power, usiachie kwa muziki peke yake. Unaweza ukaamua kuitumia kwa kitu fulani ambacho kinaweza kikakusaidia wewe. Na maneno yana nguvu sana sana sana. Na lipo somo maalum kabisa ninakuandalia la kuhusiana na nguvu ya maneno. Hapa leo nataka tuangalie tu namna gani unaweza ukajiambia au ukajitamkia wewe maneno mazuri ambayo yanaweza kuwa na matokeo fulani chanya kwenye maisha yako, na tutaona nguvu ya maneno ndani yake, sawa. Lakini lipo somo pia nguvu ya maneno kwa ujumla wake, pia lipo, ni somo peke yake. Sasa je, kuna muda sahihi wa kufanya hili? Naam, unaweza ukafanya muda wowote, sawa, kwamba labda mchana kwenye mapumziko pale, labda umetoka zako lunch, umepumzika, unaweza ukaamua utumie ule muda kufanya hivyo. Au ni muda wa kwenda kulala, labda umeshamaliza kila kitu, umetulia, unaamua useme maneno mazuri kuhusu wewe mwenyewe, sawa, inaweza ikafaa. Lakini muda ambao ni effective, the most effective time, asubuhi. Asubuhi, kwa sababu unakuwa umetoka kulala, sawa, akili yani imetulia, kwa labda umeamka zako, umeoga, umefanya ibada, umemaliza kufanya zako ibada, pale unaamua kutulia. Sasa pia unaamua kusema maneno mazuri kuhusu wewe mwenyewe kidogo kwa muda fulani, mara kadhaa, okay? Afu baadaye hapo labda unaingia kwenye kusoma kidogo kama dakika 30, 45 hivi, afu unaingia kwenye kitu kingine, labda mazoezi sijui nini. I say. Kitu kitakuwa kizuri sana. Kwa hiyo muda wote inaweza kuwa vizuri, lakini asubuhi ni vizuri zaidi. Alright. Sasa tuangalie mfano wa maneno. Maana najua mtu sasa maneno mazuri kuhusu mimi kama maneno gani?
Haya, mimi nimekuandalia hapa maneno kama matano ambayo unatakiwa ujiseme. Uwe unajiambia, unajitamkia wewe mwenyewe kwa sauti kidogo, unakuwa unajisikia. Au unaweza ukayarekodi ukawa unasikiliza hata na headphones au earphones, sawa? Maneno kama ninajipenda. Simple, si ndio? Ninajipenda. Natamka tu mara nyingi, ninajipenda. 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 Ukiwa unasema hivi mara nyingi, ukitamka mara nyingi zaidi mpaka wewe mwenyewe unaanza kuamini, kutokea kwa ndani unaanza kuamini, kitakachotokea utaanza kuwa ni mtu mwenye kujipenda sana zaidi ambavyo unaigiza kujipenda. Watu wengi wanaigiza kujipenda. Inakuwa ile sasa ni authentic love, self love, sawa eh? Alafu unaweza kusema nina uwezo wa kufanya chochote. Maana yake ni kwamba kushindwa si kukwama kwama kwenye activities, task ndogo ndogo nini. Nina uwezo wa kufanya chochote, nina uwezo wa kufanya task yoyote. Ninaweza kufanya kazi yoyote, sawa eh? Sema mara nyingi zaidi. Alafu maneno kama ninajitahidi kila siku kwenye chochote, yani sawa. Ninajitahidi kila siku. Ukisema hivyo utakuwa ni mtu mwenye kujitahidi. Utaamini kwa ndani kabisa. Ninajiheshimu. Unaweza kusema ninashukuru kwa kila nilicho nacho. Mimi ni mtu mwenye shukrani. Mimi ni mtu mwenye shukrani, au ninashukuru kwa kila nilicho nacho. Okay? Kwa hiyo yapo mengi sana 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 sana. Leo hii kwenye comment section natamani nisome maneno ambayo wewe unaona pia yanaweza kawa mazuri mtu kujitamkia yeye mwenyewe, au maneno ambayo wewe unaweza kujitamkia wewe, ili wengine wakiona kwa watu wengine wanaweza kujifunza pia. Wanaona haya mazuri zaidi, hii set aliyoandika maneno haya fulani, ngoja niachukue maneno ya Noel na mimi nitakuwa nayatumia pia. Sawa sawa. Hebu jaribu zoezi hili. Jaribu wiki moja, wiki mbili, tatu au mwezi mmoja bila kuacha. Alafu wewe utakuja kuwa shahidi na utaniambia nini kinakutokea. Sawa sawa. Till next time, Success Path Network. Bye bye.